Mzee wangu, umepata report ya postmortem of what killed your son. What do you have to say now?
Mimi nashukuru wale wachukua hatua kwa ajili ya kufanya postmortem. Maneno yangu hata ni machache tu, sina maneno mengi. Naibu mkuu wa polisi Bwana Eliud Lagat, wewe ndiwe uliyetumana watu wako ma DCI waje nyumbani, waje wachukue mwanangu ili wamlete Nairobi. Kama mkuu wa polisi, naibu, kwa heshima ambayo ninaheshimu nayo katiba ya nchi hii yetu ya Kenya, pamoja na heshima ninayopatia watumishi wa serikali ambao wanatumikia nchi hii yetu, nilipeana kijana wangu kwa heshima hiyo mkononi mwako, maana nilipata habari kupitia kwa watu uliowatuma waje wamchukue yeye. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, maana hawa ni watu uliowatuma tu. Leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu. Alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake? Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe, na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Amekuibia nini? Haya ndio maneno ambayo nataka niongee kwako Bwana Eliud.
Who do you turn to when the police station is the scene of crime? Who protects you from the police?
Sasa Ruto ameua ABERT OJWANG, kula nyama yake. Enda uchukue saidongi yake ukule. Enda uchukue huyo kijana sasa maiti yake ukule Ruto. Wewe na Raila huyo. Enda mchukue the remains of that boy mukule. You have now killed him. To people like Musalia Mudavadi and other charlatans, mumeshaua ABERT OJWANG. Kuleni mwili wake. Endeni mukule matako yake. Endeni mukule hiyo mwili sasa mumeshamuua.
What justice is there for Albert who can no longer breathe? No one asked me to come here this morning. I came under my own will because Albert cannot stand this day to testify in court. If Albert did a mistake, let him testify in court. That's why we have court. Let him testify in court. But what happened between here and Homa Bay, only Albert can tell us. And unfortunately, as I've said, dead bodies tell no tales.
How low was the bar for us to vote an ICC suspect?
Yes.
In consecutive terms, ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto.
Yes.
I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual.
Ruto ni mtoto wa Moi, amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya, na sisi tumekataa.
Kama mama amesikia uchungu sana, kama mama amesikia mtoto mmoja, huyo mama atapata lini mtoto mwingine? Na amekuwa mzee, atapata wapi mtoto mwingine? Huyo mzee atapata wapi mtoto mwingine? Wakimwambia poe, wanamtoa kwa boma ya mzazi wake. Walikuwa wanamtoa wampeleke wapi? Tunataka tu huyo askari watuletee hapa. Hatutaki maneno ya koti, watupatie sisi wamama, tutadili na huyo askari.
There's one particular police officer who decided to haul tear gas canisters at us. And I went to him and asked him why he's hauling tear gas canisters, yet we are peaceful. So when I asked him that, he threatened me and he told me, "I have marked you. Nimekumark na nitakupata."
Serikali ndio inapatia polisi nguvu, but not for long. We the people shall. The power belongs to us.
Nataka kuambia Raila Amolo Odinga utoe machozi venye ulitoa machozi wakati Ong'ondo Were alikufa. Gladys Wanga. Hatujaona vile ulitoka mbio wakati Ong'ondo Were alikuwa amekufa, ukaanza kutoa machozi. Hii story ya kijana mdogo Gen Z yule aliuliwa na mapolisi pale Central Police Station hapa Nairobi. Mimi nataka kuuliza Mama Gladys Wanga, sababu wewe ndio governor wa Homa Bay na huyu kijana anatoka Homa Bay. Hatujaona vile ulitoka mbio wakati Ong'ondo Were alikuwa amekufa, ukaanza kutoa machozi. Hatujaona Twitter yako ya kusema ukashifu polisi penye wameua huyu kijana. Inaonyesha ya kwamba nyinyi viongozi mnajipigania kwa viongozi. Hakuna viongozi anataka kupigania raia. Wakati wa kura mnakuja kwetu, lakini wakati tunateseka mnaona sisi tukiwa mafala.
Welcome to Kenya, nchi yenye mtu akisikia beshte yake ameshikwa na polisi anashtuka kuliko beshte yake akikamatwa na wakora. You tell me why munaenda munashika mtu kutoka kwao, si ndio? Munakuja munamuweka kwa cell, alafu huyo mtu anajipigisha ukuta hadi anakufa. Huoni hata hiyo nyinyi kwenyu pia haiwezi make sense? Pia wewe mwenye unasema kitu kama hiyo hai make sense pia. Sasa mnataka tuishi ni kwa nchi yenye mtu anafurahia beshte yake akishikwa na wakora kuliko akishikwa na polisi, si ndio?
The whole day nimekuwa nikitafuta hiyo post yenye Albert Ojwang aliandika, a post that is equal to death. Mi sijapata. Mkipata hiyo post yenye aliandika ndio auliwe, I want to see that post because this thing is so painful. Watu huwa wanakufa, but this for Albert Ojwang, hata kama wewe ni heartless namna gani, this is painful. Huyu mzee unaona hapa na hii uchungu, ameishi Kware akipiga mawe for 20 years. I saw that video. Ati ameishi Kware kupiga mawe for 20 years ndio asomeshe huyu kijana yake, the only child. Hata ni pesa gani, which kind of compensation inaweza mcompensate all those 20 years, the hardship ya kupiga mawe Kware, asomeshe huyu kijana mpaka akakuwa mwalimu, maybe his only pride. Then because of a post, mi natafuta hiyo post nione enye.